Taasisi ya Wakala wa Chakula, Dawa na Vipodozi Zanzibar ZFDA Pemba imeteketeza jumla ya tani 15 za mchele na bidhaa nyingine tofauti za chakula, dawa na vipodozi kisiwani Pemba baada ya kuzikamata katika maduka na mahala zikiwa zimeshaharibika na hazifai tena kwa matumizi ya binadamu. Zoezi hilo limefanyika huko katika kware ya Pujini, wilaya Chake Chake, mkoa wa Kusini Pemba, ambapo mchele na bidhaa hizo ziliteketezwa kwa kuchanganywa na udongo pamoja na kifusi na kufukiwa. Akizungumza na Zenj TV Online, mkurugenzi wa wakala wa chakula na dawa kisiwani Pemba, Nasir Salum Buhet, amesema mchele na bidhaa hizo nyingine zimepatikana kutokana na operesheni ya taasisi hiyo katika maduka na mahala katika mwezi huu wa Disemba.
Leo tupo katika zoezi la uteketezaji wa mchele na bidhaa chache ambazo tumezipata kutokana na operation ambayo tuliyofanya ndani ya mwezi huu wa 12. Tuna tani takriban 15 za mchele aina ya Red Rose ambayo kama tunakumbuka tulipata ile kazi ya kuughushi mchele kutoka kwenye Red Rose na kwenda kwenye Rayani pamoja na Asmini. Kwa hiyo leo hii tumeamua kuja kuteketeza mchele huu, na kitu ambacho tutakachokuwa tunafanya bado kuendelea na operation katika maduka na maghala ambayo yanahifadhi huu mchele.
Naye kwa upande wake, mkuu wa udhibiti ubora na usalama wa chakula ZFDA Pemba, Saade Omar Hamad, amesema mchele huo baada ya kukamatwa umefanyiwa sample maabara na kugundulika kuwa haufai tena kwa matumizi ya binadamu, ndio wakachukua hatua ya kuteketeza.
Leo tupo Kwareni Pujini, lengo na dhumuni ikiwa ni kuteketeza mchele ambao umegundulika kuwa haufai kwa matumizi ya binadamu. Mchele huu ulikamatwa katika ghala la Kizimbani, ukachukuliwa sampuli, ukapelekwa maabara, badala ya kujulikana na kuridhika kama haufai, ndio leo tuko Kwareni tunauteketeza. Na haya mambo si kama yanafanywa tu kwa mazoea, ni kwamba yanafanywa kitaalamu. Sisi ni wataalamu, tunafanya physical inspection, ya maana kwamba tunautazama ule mchele kwa macho, kisha kama hatujajiridhisha moja kwa moja tunaupeleka maabara. Kwa hiyo vipimo vya maabara vinatoa majibu kwamba huu mchele haufai. Mimi wafanyabiashara na washauri kwanza, wanapoenda kuchukua bidhaa nyingi kama hizi, waangalie ile supply ya kule wanakopeleka inatosha, inaweza ikakaa kwa muda ambao kwamba bidhaa ile itabakia katika ubora wake. Na uhifadhi pia, wahifadhi bidhaa zao katika mazingira mazuri yasiyosababisha kupelekea zile bidhaa kuharibika kabla ya muda wake uliowekewa kuisha.
Kutoka hapa kisiwani Pemba, mimi ni Ishaka Mohamed, Zenj TV Online.
Kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.